Ile siku ya Ukombozi Day kwamba Bwana anakwenda kutupandisha ngazi. Tunapanda ngazi. Kama ulikuwa shaba, unaenda kupanda ngazi zaidi, ngazi ya dhahabu. Kama ulikuwa chuma, unaenda kupanda ngazi ya nini? Ya shaba. Kama ulikuwa mti, unaenda kupanda ngazi ya nini? Ya chuma. Haleluya. Sasa ni wangapi ambao tayari wameshaanza kupanda ngazi? Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Ukishapandisha katika ulimwengu wa roho, ina maana katika ulimwengu wa mwili umekwisha kupanda. Amina. Sasa nikwambie kitu. Leo tunaenda kusema hivi, au kichwa chetu cha habari cha somo letu kinaenda kusema hivi: makataa mapooza ndani yako kiroho na kimwili. Amina. Yaani nasema ukatae mapooza kwa sababu ninajua kabisa kwamba umekwisha kukombolewa, umeshaambiwa upige hatua, lakini ninajua ya kwamba hapo ulipo, yani hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna ibilisi ambaye amekushikilia. Ni mawazo yako mwenyewe ndiyo yanakuwa nini? Mapooza, yanapooza kwako. Amina. Kupooza unajua ni nini? Kupooza ni hali ya kuzubaa fulani, hali ya kutokujishughulisha. Umeona eh? Hali ya kupoapoa, hali ya kutochangamka. Amina. Unajua kwa nini ninasema hivyo? Nimeuliza swali la kwanza kabisa hapa, nani ameshaanza kuona kwamba anapanda hatua? Watu mkanyamaza. Wewe umeona? Haya, ubarikiwe kama umeanza kuona. Sasa kuna roho ya mapooza ambayo imekukamata. Na hiyo roho ya mapooza sio kwamba ni shetani ndio amekuletea ukapoa. Hapana, ni wewe mwenyewe na ufahamu wako na akili yako. Kwa sababu gani? Umeshaambiwa kwamba unapanda hatua, unapiga hatua kutoka moja kwenda nyingine, na tunaelewa ya kabisa ya kwamba Mungu hawezi kushuka huu akakuletea burungutu la pesa. Unajua hivyo eh? Au buu ghafla ghafla akakuletea kazi au akakuletea biashara hapo hapo. Unajua kwa sababu gani? Inatakiwa sasa pale ulipoambiwa kwamba sasa unaanza kupigishwa zile hatua, ina maana ni wewe sasa ufunguke akili kwamba sasa hivi hapa shetani hayupo, nimeshaachiliwa, niko huru. Kwa hiyo akili yako, maarifa yako sasa yaanza kuchangamka kwamba nifanye nini ili niweze kupanda. Najua kwamba watu wamenyamaza tangu Ukombozi Day tulipoambiwa kwamba sasa unaenda kupanda zile hatua hatua hatua. Ninajua watu mmenyamaza. Usinyamaze kama zamani, usibaki kama viwango ulivyokuwa navyo zamani. Umeambiwa unaenda kupanda, wewe ulikuwa shaba, unaenda kuwa dhahabu. Umenyamazaje mpaka sasa? Kwa nini hujaanza kufunguka na kuanza kuelewa kwamba hapa natakiwa sasa nijiongeze? Kama nilikuwa na biashara yangu moja, labda ni biashara ya kitu fulani, sasa natakiwa niipanue. Amina. Na kama nilikuwa sina chochote ninachokifanya, natakiwa sasa nifunguke akili, nifunguke ufahamu, nianze kufikiria, nianze kujua kwamba sasa nifanye nini. Amina. Sasa hakuna ambaye amefungwa tangu yale maombi tuliyofanya ile siku ya imekwisha day. Ina maana kila kitu kilikwisha ile siku, mnajua. Ndani ya zile siku mbili mpaka kufika ile Jumapili kila kitu kiliisha. Sasa umebaki wewe kuchukua hatua. Nikuulize, kwa nini huchukui hatua? Na pengine utasema kwamba sijui leo ni juma ngapi? Jumatano, si siku mbili tu zimepita hapo katikati. Je, katika mawazo yako umeshaanza kuweka mikakati? Umeshaanza kuweka mipango kwamba kuanzia sasa nifanye hiki na hiki ili nipande ile ngazi? Mungu aenda kabariki kupitia kile ambacho umekipanga. Katika mawazo yako tayari umeshaanza kupanga. Yaani leo nimeambiwa niwakumbushe jamani, ondokeni katika kupooza, ondokeni katika kupooza. Hakuna pepo la mapooza ambalo liko limekukamata, halipo. Ni wewe mwenyewe na akili yako au ufahamu Wako. Amina. Nenda kapambane, nenda kafungue ufahamu, fungua akili. Unajua unaweza ukajiroga mwenyewe, unaweza ukajiroga mwenyewe alafu ukafikiria umeroga. Sasa hivi, kwa sasa hivi nina uhakika ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe na ufahamu wako ndio unaokupelekea ujiroge mwenyewe, ushindwe kupiga zile ngazi, ushindwe kupanda zile hatua. Amina. Hebu nendeni mkaanze kuwaza, yani kuanzia leo nimeambiwa hivi, asilimia kubwa ya sisi tulioko mahali hapa tangu tulipoambiwa Jumapili ya kwamba ukombozi day, ya kwamba sasa umekwisha kufunguliwa, kweli watu wamenyamaza pee. Hakuna anayefikirisha akili, hakuna anayewaza kwamba nichukue hatua zipi, hakuna anayewaza kwamba kile kitu changu nikifanyeje kionekane, kifanyike kwa ukubwa zaidi. Bado tusikae pee. Mungu hawezi kukubariki hivi hivi tu kwamba ameshuka pu akakupa hivi. Lazima iwe kuna kitu nafanya ili abariki kupitia kile kitu ambacho unakifanya. Sasa hivi maombi yale tulifanya hapa Ijumaa sio ya kispoti spoti, mjue.
Kabisa.
Yaani sio ya mchezo. Kila kitu kiliondoka. Hata kama ulikuwa umefungiwa kwenye mti ukafungiwa ukazungushiwa hapo namna hii, kila kitu kiliondoka siku ile. Kila kitu kiliondoka. Kwa maana hiyo tunatakiwa sasa tuanze kupambana. Fungua ufahamu. Pepo halipo hapo. Kwa maombi kweli, maombi ni njia mojawapo ya kusema na Mungu. Kwa hiyo haizuiliwi kuendelea kuomba, ni kawaida kabisa. Sasa ninachotaka mimi ukiombe sasa hivi, unajua ni nini? Ninataka uombe kwamba Mungu, sasa umenifungua, sasa niko huru, sasa nifanyeje nianze kupanda zile ngazi ulizoniambia? Hapo ndio mahali pa kumuuliza Mungu, semezane naye. Maana amesema njoo tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa semezana na Mungu. Nimeambiwa watu wamekaa pee, wametulia, wanasikia tu zile raha za ukombozi wa imekwisha day, wanasikia raha za ukombozi day. Sasa wamekaa pee. Mungu anasema nenda kawaambie waanze kufunguka, waanze kufunguka. Niko tayari, ninataka niwabariki hawa watu, lakini wamekaa pee, bado hawajafikiria kwamba nifanyeje, kama ni biashara yangu niongezeje. Amina. Labda nilikuwa na biashara ya genge, kama mama yetu pale na biashara yake ya genge pale. Hapo natakiwa hivi ufikirie katika hii biashara ya genge niongeze nini hapa, maana Mungu anataka kunibariki kupitia hiki ninachokifanya. Niongeze nini hapa? Kuna wanaitaga kuna genge duka. Kwenye hilo genge lako unaweza ukaweka hapo na vitu vingine, hata ni sukari ukaleta ukaweka hapo. Unauza mboga, karoti, mchicha, nyanya, lakini ukalete na nini? Ukalete na sukari ukaweka hapo, ukalete na kamchele ukaweka hapo, ukalete na samaki ukaweka hapo, ukalete na hiki na hiki ukaweka hapo, ili mtu akija pale kununua anaona na kitu kingine hiki hapa, ananunua na kile. Alikuwa labda atoke hapo kwako aende tena dukani, pengine akanunua hapo unga wa kupika ugali, anapatia pale pale kwako. Mungu anataka kukubariki kupitia ile biashara yako unayofanya. Ni kwenye duka una vitu fulani fulani pale, tafuta na kitu kingine cha zaidi kuweka pale kuongezea ili iongezeke. Amina. Mungu anataka kutubariki zaidi. Unaweza ukawa na biashara fulani, lakini pia ukaongeza na fulani. Kama ni kazini kwako vile vile kule baraka zinaenda kupitia kule kazini. Fanya kazi kwa bidii. Hapa tunatakiwa tufanye. Bwana anabariki kupitia kazi za mikono yako. Bwana anabariki kupitia kazi za mikono yako. Kafanye kitu. Nimeambiwa leo tangu ile imekwisha day mpaka ukombozi day, watu hawajafunguka bado. Bado kufunguka kwamba nifanyeje hiki cha kwangu kiongezeke. Maana kama nataka kupandishwa ngazi, nataka kupandishwa hatua zingine. Sasa kama nisipojiongeza nikafanya hiki na hiki, Mungu atapitishaje? Nitapandaje ile ngazi? Ina maana nitabaki kwenye ile ngazi ambayo nipo. Amina.
Amen.
Amen. Watu tupambane. Ayubu 1 mstari wa 8 na 10 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani. Unajua wanaongea eh? Kisha Bwana akamuuliza Shetani, Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Shetani amuuliza Mungu, huyo Ayubu anamcha Bwana bure? Mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Amina. Shetani anajua kabisa kwamba kwa ile kazi tuliyoifanya Ijumaa hapa na zile ahadi tulizoahidiwa Jumapili, kwamba sasa hivi Mungu yuko upande wako, Yesu Kristo yuko upande wako, anataka sasa kukuinua, lakini shetani anataka kukusahaulisha usianze kufunguka na kufanya. Mungu akanituma leo kawaambie wafunguke, wafunguke ufahamu, kwa kama kuna shughuli wanafanya waanze kuongeza, nina mpango wa kupitisha baraka zangu hapo. Sasa Mungu akamwambia, umemwona huyo mtu wangu huko duniani, huyo Ayubu? Umemwona mtu anayenipenda, mtu anayenicha mimi, mtu ambaye ni sio muovu? Umemwona? Umemwona huyo? Umemwona huyo mtu wangu wa huduma ya Kristo Center hapo, mama nani au baba nani au sijui nani, umemuona? Hapa kuna conversation inayoendelea. Umemuona? Maana shetani anakuona ukiwa mweupe pe, maana hana nguvu tena pale kwako, anaona. Sasa hapo huyu shetani anajua kabisa ya kwamba hiki. Sasa Mungu alipomuuliza shetani pale, shetani akamjibu akamwambia, Bwana, je, huyu Ayubu anakucha wewe bure? Anakutumikia wewe bure? Amekuja kwako bure? Kwa Mungu. Yaani shetani alijua kwamba Ayubu yuko kwa Mungu ili vitu vyake viweze kulindwa, baraka zake ziweze kuongezeka, kazi za mikono yake ziweze kufanya nini? Kuongezeka, kama tulivyo hapa siku ya leo sisi. Amina. Na tena huyu shetani anajua kabisa ya kwamba Mungu amekuzingira kwa ulinzi wake, kingo zote, pande zote, kulia, mbele, nyuma, kushoto, amekuzingira namna hii, uko pale katikati. Ukitembea unatembea na ulinzi wa Mungu, ukitembea unatembea na moto. Ibilisi shetani yuko kule mbali, hawezi tena kukukaribia wewe. Amina. Kwa hiyo pamoja na nyumba yake yote, ni pamoja na familia yako, pamoja na vitu vyako vyote ambavyo Mungu ameshakubariki sasa hivi viko katika ulinzi wa Mungu, kila kilicho chako. Lakini Mungu anataka sasa hivi akuongeze. Ndio maana akanituma leo akaniambia, kawaambie hawa watu wangu, kwa nini wamekaa pee? Kwa nini hawajaanza mchakato kichwani? Hata kama alikuwa hana kitu, kwa nini hajaanza mchakato kwamba kufikiria nifanyeje na mimi nianze kitu sasa ili Mungu apitishe baraka zake hapo? Na kama alishaanza, kwa nini amekaa pee hafanyi mchakato kwamba hapa niongeze nini? Jamani, mchakato fanya, fanya, fanya sasa hivi ukapate kwenda kuongezeka. Sasa shetani anamwambiaje Yesu? Anamwambia Mungu kwamba hivi, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Shetani anajua kabisa ukienda kufanya kazi sasa, baada ya ile imekwisha day, pamoja ya ile ukombozi day, kuanzia sasa Mungu anaenda kubariki zile kazi zako. Amina. Mungu anabariki kupitia kile kitu unachokifanya. Leo amka, nenda katafuta kitu ufanye, utaona jinsi Mungu atakapokuzidisha. Unafanya hiki anakuzidisha, atakuzidisha, kwa sababu ni ahadi ya kwamba kuanzia ile ukombozi day anaenda kukuinua viwango kwa viwango, hatua kwa hatua, anaenda kukuongeza. Usikae pee, usikae pee, nenda kaangalie. Mpaka shetani huko aliko anajua ya kwamba huyu akifanya kazi za mikono yake Mungu anaenda kumbariki. Hebu nenda, kama kuna kitu unachokifanya, hebu nenda kakiongeze leo. Amina. Hata kama bado labda huna, katika ulimwengu.
Nimeshaanza kitu hiki hapa. Sasa ninaomba unipe wazo kwamba sasa nifanyeje ili nikiongeze, maana umeniambia unataka kunitoa hatua moja kwenda nyingine. Nifanye nini hapa sasa Mungu? Mungu wewe Mungu, ninajua unasema. Mungu unasema, Jehova unasema, hebu sema, sema na mimi, nionyeshe njia niweze kutoka katika hii level niende hii level nyingine, kwa sababu siku ya Ukombozi Day ulisema ya kwamba kama mimi ni shaba unaenda kunifanya mimi kuwa dhahabu. Sasa ninataka nikawe dhahabu, ninataka niende nikapande hiyo ngazi ambayo wewe umekwisha kuiahidi kwangu. Muulize Mungu kama bado huna unachokifanya, bado hujakipata, mwambie Mungu, nipe njia, niongoze, nieleweshe, niletee hata destiny helper wa kuweza kunisaidia niweze kupanda katika hivi viwango. Usikae tu peo. Tutakapoenda kuomba mahali hapa, kaombe leo, Mungu akakupe wazo. Maana nimeambiwa watu wako wale wamekaa pee, hawajajitambua. Mimi sishushi tu puu, nashusha kupitia kazi za mikono yake. Leo umeambiwa tafuta kitu ukifanye ili Mungu aende akapitishe hapo. Na shetani amejua kwamba sasa huyu akifanya kitu anaenda kuwa mtu mwingine, anaenda kuwa mtu mwingine zaidi. Amen. Maana ataenda kuongezeka katika nchi, yaani katika mipaka yako utaenda kuongezeka. Amina, amina. Shetani amejua, shetani anajua, na ndio maana akamwambia Mungu, huyu Ayubu usifikiri yuko kwako bure, hayuko kwako bure, ni kwa sababu anajua ni nini anachokipata hapo. Ayubu alishajifunza kwamba kazi za mikono yangu ndipo Mungu anaponiinua na kunizidisha kupitia zile kazi za mikono yangu. Tusikae pee, tusikae pee. Hata mimi baada ya kuambiwa kwamba watu wangu wamekaa pee, tumekaa pee, wakati mimi Mungu ni wa baraka, nataka nipitishe baraka. Nikasema hata mimi siku hiyo hiyo jana nimeanza kuwaza nifanye kitu gani ili hizi baraka zisinipite, ili hii ngazi tunaenda kuinuliwa na mimi niende nikawe mmoja wapo. Amina. Amina. Kwa vile ufahamu ulikuwa umefungwa muda mwingi, ulikuwa bado hujafunguka kwamba nifanye nini. Sasa leo funguka kwa jina la Yesu. Ufahamu ufunguke kwa jina la Yesu. Plani zije kwa jina la Yesu. Destiny helpers waje kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa tukaenda kupanda hizo ngazi. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Kuna mstari nimeupoteza hapo, umenivuka. Ehe. Basi tutaenda kusoma mstari mwingine, Isaya 54 mstari wa 2 hadi wa 4. Anasema hivi: panua mahali pa hema yako na watandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea pande zote, utaenea upande wa kushoto, utaenea na upande wa kulia. Utaenea na upande wa utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, watafanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Mstari wa 4 nakwambia, usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utasahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Haleluya. Bwana anasema panua mahali pa hema yako. Panua mahali pa hema yako. Urefu wa kamba yako uongeze. Unajua kwa na maana gani? Panua mahali pa hema yako maana yake nini? Kama ni biashara yako iongeze. Kama kuna jambo fulani unalolifanya la kiuchumi liongeze. Panua mahali pa hema yako.
Panua mahali pa hema yako, usikae pee. Kama kuna kitu ulichokuwa unakifanya, kuanzia leo nenda kakiongeze. Utaona jinsi ambavyo baraka za Bwana zitamiminika hapo. Utakuwa unafanya kitu kidogo, lakini utaona jinsi Mungu atakavyokuzidisha. Amina. Kwa maana ametuahidi kabisa kwenye mstari wa 3 anasema, maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Utaenea upande wa kulia, utaenea upande wa kushoto. Ina maana plani itakayokuja ya upande wa kulia, plani moja itakayokuja, Bwana ataenda kukuzidisha. Kwa hiyo utaenea kabisa kwenye hicho kitu utakachokuwa umekifanya, kitaenea, kitafanyika. Lakini na upande wa kushoto, hata ukifanya na jambo lingine la pili, nalo Mungu ataenda kukuongeza, litaenea, utaenea, utaenda kufunguka zaidi. Lakini kwa maana kwamba kama labda ulikuwa unafanya biashara, iongeze. Kama ni mkulima ulikuwa unalima shamba nusu heka, kaongeze kalime heka moja. Kama wewe ni mvuvi, labda wale wavuvi kama walikuwa, naongea kwa sababu kwenye YouTube kule kuna wengine wananiangalia, wengine ni wavuvi. Kama wewe ulikuwa ni mvuvi, basi kaongeza vile vifaa vyako vya uvuvi. Kama wewe ulikuwa ni mchimba madini mdogo mdogo, vile vifaa vyako vya kuchimbia madini nenda kaviongeze. Amina. Viongeze hivyo vifaa ili uweze kufanya kwa ukubwa zaidi, uweze kufanya kwa ubora zaidi, nawe utaenda kuona ukienea, utaenda kuona ukibarikiwa. Amina. Amina. Nuru ya Bwana imekuangazia kipindi hichi. Nuru ya Bwana imekuangazia, na bado Bwana ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa upendo. Anazidi kukukumbusha ya kwamba usikae pee, usikae pee, nenda kafanye, utaenea. Nenda kaongeze, utaona jinsi ambavyo utaendelea kuongezeka. Lakini katika mstari wa 4 anasema hivi, usiogope. Usiogope. Yaani usilete ule wasiwasi, hivi nikifanya kweli haka kamtaji kangu sikatapotelea huko. Hivi kweli mimi nikiweka hapo hii pesa yangu kiasi fulani, hivi je ikifa? Hivi je ikipotelea huko? Usiogope. Leo naambia usiogope. Usiogope, nenda kafanye. Mungu ameahidi ya kwamba anaenda kukuongeza, unaenda kuongezeka. Anasema maana hutataharika wala hutafadhaika, kwamba ataenda kukubariki, atakubariki tu. Hakuna kufedheheka, hakuna kutahayarika, utaenda kufanikiwa. Amina. Na hakuna wa kukuaibisha kwamba umefanya, umejifanya, umeongeza, ona umefeli, ona hakuna kitu. Hiyo kitu hakuna, hutaibishwa. Bwana anasema kwamba hata kuaibisha, hata kuaibisha. Na hili neno ukapate kwenda kumkumbusha, umwambie Bwana, ninaenda kufanya kitu hiki, ninaenda kuongeza biashara yangu, ninaenda hapo kapesa kangu haka haka kangamaa, hakuna kengine. Bwana, nisiende kuaibika. Wasiende kusema angalia amejitutumua anafanya hivi, angalia mbona haviendi. Mkumbushe, mwambie Bwana, nisiaibike. Umesema nisiaibike. Usiaibike maana yake nini? Kile utakachoenda kukifanya kiende kikainuke, kiende kikaongezeke, utaona. Nenda kafanye, alimradi Bwana mwisho kabisa. Lakini nikiwachungulia hivi, nikiwaangalia, ninawaona wamekaa tu pee, hawajaanza kufunguka hata fahamu zao, hawajaanza kuchukua hatua.
Pee ni nini? Pee ni nini? Pee ni nini?
Ile kukaa moja, yani ile kukaa tu, kutulia, kurelax, hujui tena kwamba nifanye nini, umekaa umerelax.
Kutulia.
Amina.
Amen.
Usirelax bure.
Amen.
Relax wakati umevuna, wakati umepanda ukavuna, hapo ndo mahali pa kurelax.
Amen.
Lakini sio kurelax kwamba umepumzika kwamba sasa ninakula na kunywa. Unajipanga kuendelea kuongezeka maadamu uko duniani. Hakuna kukata tamaa. Hapa ni kuchacharika tu. Watu wa huduma ya Kristo ni kwenda mbele. Bwana amesema usiogope, maana hutatayarika wala hutafadhaika, maana hakuna wa kukuaibisha, hutaona aibu tena. Maana huku nyuma kabla imekwisha dei pale, kweli kulikuwa na hali za aibu. Mungu wangu, hivi mimi lakini nini mimi hivi hivi watu wananionaje hivi, kwa nini hivi watu wananidharau dharau? Hiyo kitu haipo tena. Sasa songa mbele, usikae tupe, usikae mwa. Hapana, hiki sio kipindi kwamba umefunguliwa yale makitu yameondolewa kwamba sasa uende ukarelax. Hapana, Mungu amekufungua ili uende ukachacharike, ili utukufu wake ukapate kwenda kuonekana kupitia wewe, kwa sababu kama amekufungua halafu akakufanikisha ukafanikiwa, huo utukufu unaenda kwake, sio wako wewe. Wewe unapata, unakula, unavaa, unafurahi, unatembea vizuri na nini, mambo yako yanakuendea, lakini ni kwa ajili ya utukufu wake yeye nani? Mungu Baba na Yesu Kristo. Amina. Samueli wa pili mstari wa 17, sorry. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa pili anasema, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio karibu pamoja naye watakimbia. Hili ni shambulizi ambalo alikuwa anafanyiwa mfalme Daudi. Alikuwa anafanyiwa mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ameshajiimarisha kabisa, amekaa, lakini kuna huyu mtu akasema hivi kwamba hapana, mimi huyu lazima niende nikafanya nini? Nikamshambulie, nikamuondolee utukufu wake, tuende tukateke ule ufalme aliokuwa nao, tuende tukamnyang'anye. Hili ni shambulizi ambalo alikuwa amepangiwa Daudi. Lakini sasa huyu adui akapanga staili ya kwenda kumshambulia Daudi. Staili aliyokuwa amemshambulia ni ipi? Aliyokwenda kumshambulia ni ipi? Akasema nitaenda kumshambulia wakati amechoka, wakati mikono yake ni dhaifu, wakati na kwamba nitaenda kumtia hofu. Mfalme akishaogopa, hata wale watu wake wanaomwangalia si watatimka. Steven, uoga. Watu wakishaona kwamba mfalme ameingia upepo, ameingia uoga, hata wale watu wake watafanya nini? Watakimbia. Kwa hiyo hata shetani ndiyo anatumia staili ya namna hii. Anatumia staili ya namna hii. Anaangalia wakati umekata tamaa, wakati umechoka, wakati una hofu, wakati unaogopa, ndipo hapo sasa anaingia kukushambulia. Bwana akasema, watu wangu wa huduma ya Kristo nimewafungua Ijumaa mpaka Jumapili, wako free kabisa, lakini wamekaa pee. Wamekaa pee. Ibilisi ataangalia akiona mnaendelea kukaa pee kivivuvivu, atakuja na hofu, atakuletea uoga, atakuletea kuchoka, nawe mikono yako itakuwa dhaifu. Mikono ikiwa dhaifu, nina maana wewe tayari kuisha habari yako, maana Mungu atabariki kupitia mikono yako. Sasa mikono ikishakuwa dhaifu, huna unachofanya, shetani tayari atapita mahali hapo aanze tena kukutesa. Akae huko huko alikokwenda, alikoteketea kwa majivu ile siku, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kaza mikono yako, chukua ujasiri. Yuko Jehova El Gibbor, Mungu mwenye nguvu. Muite akutie nguvu, ukaweze kwenda kufanya shughuli zako, Mungu akaweze kwenda kukubariki. Amina. Sio umekombolewa bure, umekombolewa ili utukufu wa Mungu uende ukaonekane kupitia wewe. Siku ya leo hofu ziende zikaondoke kwa jina la Yesu. Hofu ziondoke kwa jina la Yesu. Uoga uondoke kwa jina la Yesu. Watu tuende tukapambane, mikono yetu ikapate kwenda kutiwa nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Tuende tukaombe. Naona nimeongea sana. Tuende tukaombe, tuingie kidogo kwenye maombi kidogo, tusimame, tuingie kwenye maombi kidogo, halafu tuende tukatekeleze lile ambalo Bwana amenituma nije nikawaambie kwamba siku ya leo Tuende tukafanya. Amina. Tuende tukapokee zile baraka, tuende tukapande zile ngazi ambazo Mungu ametupa. Na nimetumwa kukuambia ya kwamba hakuna kifungo kilichoko mbele yako. Ile Ijumaa kila kitu kilimalizika pale. Yale maombi tuliopiga Ijumaa mahali hapa hayakuwa ya kawaida, yale hayakuwa ya kawaida. Vifungo vyote viliteketea. Uko huru, ni wewe mwenyewe tu. Sasa nenda kafunguke fahamu yako, nenda kaplani na Mungu atapita. Mwambie Mungu, nipe njia, nipe njia ya kufanikiwa, nipe njia niweze kujua kwamba nitoke namna gani mahali hapa, niende namna gani. Amina. Kama huna ambacho umeshakianza, basi nenda kaanze na Mungu atabariki kupitia pale. Kama kuna unachokifanya, nenda kakiongeze, Bwana akabariki kupita pale. Amen. Sasa tunaenda kukataa roho ya mapooza. Roho ya mapooza tunaenda kuikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunataka tuende tukapige hatua, tuende tukainuliwe ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Tukatae roho ya mapooza katika familia, tukatae roho ya mapooza kazini kwetu, tukatae roho za mapooza katika biashara yako unayofanya, tukatae roho ya mapooza katika shughuli zako zote unazozifanya, katika uchumi, katika elimu, mahali popote. Unajua shetani naye anaweza akakuletea ugonjwa karibu afya yako, ili uchumi wako usipande, ukae tu unafikiria afya. Amina. Sema nakataa mapooza kwangu, nakataa mapooza kwangu katika akili yangu, akili yangu ikafunguke, akili yangu ikachangamke.
Kataa mapooza kwangu katika akili yangu, akili yangu ikafunguke, akili yangu ichangamke.
Nakataa mapooza katika biashara yangu, nakataa mapooza katika kilimo, nakataa mapooza katika kazi yangu.
Nakataa mapooza kwa biashara yangu, nakataa mapooza katika kilimo, nakataa mapooza katika kazi yangu.
Kuanzia sasa niweze kwenda kufanikiwa.
Kuanzia sasa nikaweze kwenda kufanikiwa.
Kuanzia sasa ufahamu wangu ukafunguke kwa jina la Yesu, nipate kupanua na kuongezeka katika shughuli zangu.
Kuanzia sasa ufahamu wangu ukafunguke kwa jina la Yesu, nipate kupanua na kuongezeka katika shughuli zangu katika jina la Yesu.
Omba kwa maneno yako sasa. Karabasika posanto rianda rabashakata rekete peshekete posiando robosika.
Katika jina la Yesu naomba kuongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakataa roho ya mapooza katika ufahamu wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa roho mapooza, roho mapooza, roho mapooza.
Ile roho ya mapooza katika familia yangu ikatoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho ya mapooza katika shughuli zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mapooza katika uchumi wangu ninajitamkia kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu. Roho ya upoozaji naikataa, naikataa, naikataa. Ninaikataa, naikataa, naikataa kwa damu ya Yesu. Roho ya mapooza katika shughuli zangu nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya upoozaji, roho ya upoozaji ninaikataa, nakataa, nakataa
Roho za upoozaji zikatoke katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema najitamkia kupiga hatua, najitamkia kuongezeka katika jina la Yesu, najitamkia fahamu yangu, fahamu zangu siku ya leo zikafunguke, nikaweze kwenda kujua na kufanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Najitamkia kupiga hatua, najitamkia kuongezeka katika jina la Yesu. Najitamkia fahamu zangu siku ya leo zikafunguke, nikaweze kwenda kujua na kufanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Omba kupata destiny helper. Omba kupata destiny helper. Omba kupata mtu wa hatima ya maono yako, mtu ambaye atakupa wazo au atakupa chochote kile ambacho kitasaidia uweze kupanda. Kama ulikuwa huna kitu ambacho umeshakifanya, unachokifanya, basi Mungu akuletee mtu atakayekupa mwongozo uweze kufanikiwa. Amen.
Amen.
Sema hivi, ewe mtu hatima ya maono yangu,
Ewe mtu hatima ya maono yangu, nakuita sasa, njoo katika jina la Yesu, njoo katika jina la Yesu.
nakuita sasa, njoo katika jina la Yesu, njoo katika jina la Yesu. Roho ya mapooza isimkamate huyo mtu wa hatima ya maono yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya mapooza isimkamate huyo mtu wa hatima ya maono yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya mapooza, mwachie huyo mtu, mwachie huyo mtu akaweze kuja na kunikuta, akaweze kunifikia kwa jina la Yesu.
Roho ya mapooza, achia huyo mtu, achia huyo mtu akaweze kuja na kunikuta, akaweze kunifikia kwa jina la Yesu.
Kusiwepo na roho yoyote.
Usiweko na roho yoyote ya kurudisha nyuma kwa jina la Yesu.
Ya kurudisha nyuma kwa jina la Yesu. Yamkini kuna mahali aliposhikiliwa akaachiliwe kwa jina la Yesu.
Yamkini kuna mahali aliposhikiliwa akaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba kwa maombi yako sasa.
Msaidizi wa hatima, msaidizi wa hatima, hatima yangu ikapata wasaidizi, ikapata wasaidizi, hatima yangu katika familia ikapata wasaidizi, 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 wasaidizi wakaje sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba msaidizi wa hatima ya maono yangu akapate kuja sasa, akapate kunikuta, akapate kunikuta mimi Priscilla mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, atakayeweza kuniinua katika uchumi wangu, atakayeweza kunipa wazo katika uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Wasaidizi wa hatima yangu ya biashara, wasaidizi wa hatima yangu ya afya, wasaidizi wa hatima yangu ya uchumi, leo wakaje, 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 waje, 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 waje.
Leo huko aliko akawakute kwa jina la Yesu.
Ninawaita, nawaita, nawaita, njoo, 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 njoo.
Huko aliko alikoshikiliwa ile roho ya mapooza iliyomshika akashindwa kufika, leo njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Nawaita njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu Kristo. Wasaidizi wangu njoo, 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 njoo. Kara papa papa sika yekeseketeriaba ya papa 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 papa, njoo, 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 njoo.
Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jehova, umesema ya kwamba unaenda kutuinua ngazi mpya, nasi leo tunamuita huyo destiny helper.
Ndio, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, njoo, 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 njoo.
Yamkini mawazo atakayotupa, yamkini ni neno lake moja atakalo maisha yangu.
Nakuita leo, nakuita, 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 nakuita. Msaidizi wa fahamu zangu, msaidizi ambaye atanipa akili, atanipa mawazo ya kupiga hatua.
Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili ufahamu wangu ukapate kwenda kufunguka, nami nikaweze kwenda kupanda na kupiga hatua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Njoo, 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 njoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes.
Sasa nenda kakatae roho ya hofu, roho ya uoga, roho ya hofu na roho ya uoga imetanda sana mahali hapa.
Ndio. Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Mtu anaogopa kutenda kitu kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hofu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tuende tukafunguke.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Sema hofu toka kwangu, hofu toka, hofu toka, hofu toka, hofu toka, uoga toka, uoga toka, uoga toka kwa jina la Yesu.
Ndio. Hofu toka kwangu. Hofu toka. Hofu toka. Hofu toka. Toka. Uoga toka. Uoga toka. Uoga toka. Kwa jina la Yesu.
Toka katika uchumi wangu, toka katika biashara yangu, toka katika kazi yangu kwa jina la Yesu.
Toka katika uchumi wangu. Toka katika biashara yangu. Katika kazi yangu. Kwa jina la Yesu.
Roho za hofu toka, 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 nenda kwa jina la Yesu.
Roho za hofu toka. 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 Nenda. Kwa jina la Yesu.
Omba kwa maneno yako.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nakataa roho ya hofu, roho ya uoga inayojengewa, roho ya uoga unayojengewa kwamba hutapiga hatua, roho ya uoga waliokujengea kwamba hautavuka, kwamba hautapona, kwamba hautafanikiwa.
Karabasika basanto rianda rabashakata. Jehova rebosika rabasanto rianda rabashakata. Ninaomba Bwana Yesu, ile roho ya uoga inayoingia kwa ajili ya kukuletea mapooza kwako, leo ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya uoga, roho ya uoga, toka!
Hiyo roho ya uoga waliokupandia siku ya leo inaiondoa, maana hayo ni mapepo, hayo ni majini walioachilia ili yakutishe.
Roho ya uoga, niachie! Roho ya hofu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo inayafukuza kwa jina la Yesu Kristo.
Mapepo ya uoga, toka!
Roho ya hofu toka, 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 toka.
Mapepo ya uoga, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka
Rekete peshekete. Sasa nenda kakatae uchovu, uvivu, kakatae kwa jina la Yesu. Mikono milegevu, kataa, jitie nguvu. Omba, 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 nenda kaombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ninakataa ulegevu, ninakataa uchovu, ninakataa uchovu.
Roho ya ulegeaji, roho ya ulegeaji naiondoa kwangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Tazama Mfalme Daudi alikuwa anafanyiwa mipango ya kumpiga kwa kumletea uchovu, kwa kumletea uchovu, kumletea ulegevu katika mikono yake.
Roho ya ulegezaji kwa damu ya Yesu. Watu ambao Bwana umeachilia kwa ajili ya watu wako ili wawasaidie kupiga hatua, lakini wamelegezwa, lakini wameshikiliwa ili walegeelegee.
Leo ninaomba mikono yako ikawe imara, mikono yako ikapate nguvu, ili nikaweze kwenda kutenda kwa jina la Yesu.
Saa hii ya leo ninawachangamsha wakachangamke, wakachangamke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tamaa pale anapokaribia kufikia destini yake, pale anapokaribia kufanikiwa, Ibilisi anavuruga vuruga ufahamu, anajikuta kwamba anakata tamaa kwamba siku zote nimekaa, lakini mpaka sasa bado sijapata.
Ndio, ndio.
Nenda kaikatae roho ya kukata tamaa na roho ya kuchoka. Hivyo vitu viwili vinaendaga pamoja, kuchoka na kukata tamaa. Nenda kakatae, sema roho ya kukata tamaa toka kwangu, roho ya kukata tamaa toka kwangu, roho ya kuchoka toka kwangu, toka kwangu kwa jina la Yesu.
Roho ya kukata tamaa toka kwangu. Roho ya kukata tamaa toka kwangu. Roho ya kuchoka toka kwangu, toka kwangu kwa jina la Yesu.
Rika pashaka paomba kwa maneno yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nakataa kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo, hiyo roho naiondoa kwangu sasa.
Ninaenda kukataa ile roho ya kukata tamaa, ile roho ya kuvunjika moyo, nikaiondoke kwa jina la Yesu.
Maana Bwana umesema ya kwamba huo na roho ya ushujaa,
Roho ya kuchoka
Ushujaa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, weka ndani yangu roho ya ushujaa. Bwana, weka roho ya ushujaa kwenye mazingira yetu katika damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kuvunjika moyo inaifukuza, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya kuvunjika moyo kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Okay. Sasa tunaenda kuombea kanisa letu la Huduma ya Kristo Riseta. Nenda kaliombee kabisa kwa nguvu zote kutoka kule moyoni mwako. Kusitokee uharibifu wa namna yote, ibilisi asiinuke kwa namna yoyote kwa ajili ya kuharibu kanisa letu zuri hili. Amina. Nenda kaombe kwa moyo kabisa katika jina la Yesu.
Bwana mtakatifu,
Ninakuja mbele zako Jehova Rebosika Rabasantoria kwa ajili ya huduma hii ya Kristo Riseta.
kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya kanisa hili.
Baba, ninakuomba Baba ukapate kwenda kutuonekania mahali hapa kwa jina la Yesu.
Bwana onekana, onekana Bwana kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya watu wote wa kanisa hili, kwa ajili ya kila anayekimbilia mahali hapo kukutafuta wewe.
Kila namna ya mipango ya ibilisi ikakatike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nenda kaonekane Bwana Yesu, onekana kwa watu wote Bwana Yesu, katika huduma hii Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba nguvu zako zikateremke, naomba nguvu zako Bwana zikashuke, zikashuke Bwana Yesu, hapa Arusha, kule Kimara, kule Kilimanjaro, kule Buza, Karabasika, kule Iringa, katika damu ya Yesu Kristo, kule Himo, katika jina la Yesu.
Kila anayeshiriki katika huduma hii Baba, nenda kamuonekanie Baba, nenda kampiganie kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, shusha nguvu zako kwa kila mmoja katika damu ya Yesu Kristo.
Kila mmoja ambaye amekanyaga mahali hapa, Mungu mfalme wa amani, nenda kamuonekanie.
Haleluya. Haleluya.
Tuombee watumishi wote wa Huduma ya Kristo Riseta, Mungu akawafunike kwa wingu lake ili wakaweza kuendelea kupigana, kuendelea kuisimamisha huduma hii.
Sika katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu.
Haleluya. Katika jina la Yesu. Tuombeeni jamani, tuombeeni.
Katika damu ya Yesu.
Kila mmoja tuombee.
Baba, ninaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Tuombeeni, tuombeeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa kanisa hili la Huduma ya Kristo.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako Bwana Yesu.
Bwana Yesu, naomba ukaonekane sasa, walioko hapa Arusha na mikoani, watumishi wote, mfalme wa amani, ninaomba ukawafunike kwa damu yako takatifu.
Tunahitaji Mungu ukapate kwenda kutuonekania Bwana Yesu. Mungu wangu, tufunike kwa damu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuwatumia, wape ujasiri, wape nguvu ya kusonga mbele, wape nguvu ya kuongoza, wape nguvu Bwana ya kusaidia watu wako, ya kusaidia watu wako katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, tunaomba ukapate kwenda kutuonekania. Ibilisi asipate njia kwa ajili ya kuleta uharibifu katika kanisa letu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani kaa mbali.
Haleluya.
Karabasika.
Robo sika rabasantorianda rabashakata.
Haleluya.
Watumishi, sogea huku mbele, tuombee washirika wote. Yaani tuwaombee kabisa kwa njia zote. Na mshirika we nyamaza sasa, leo ni zamu yetu sisi kukuombeeni. Tuombe kwa ajili ya hawa, tuombe kwa ajili ya wale wanaotufuatilia kule YouTube, lakini tuombe pia kwa ajili ya wale kwenye mtandao wa WhatsApp. Ni sisi tunaenda kuwaombea, tuwanyoshe mikono kule katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaongea kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya washirika wote wa Huduma ya Kristo Riseta.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba ukapata kwenda kumuonekania kila mmoja. Bwana Yesu, ninaomba ukapata kwenda kumbariki kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio, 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 ndio. Yes, ndio, ndio. Kwa jina la Yesu, ndio, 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 ndio.
Bwana Yesu, nawaonekanie, waonekanie watokapo, waonekane watokapo, hata waingiapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, onekaniwa, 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 onekaniwa. Leo, leo ukaonekaniwa na Bwana. Bwana akuone, Bwana akuone, Bwana akuone.
Bwana Yesu, usiwapite hata mmoja, kwa jina la Yesu.
Bwana akuone sasa, akuone, akuone, akuone.
Kila mmoja akapata kwenda kukuona Yesu, kila mmoja akakuona Yesu.
Bwana akuone, akuone. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba ukawainue, wainue katika uchumi wao, wainue katika afya zao, kwa jina la Yesu, wainue katika familia zao, kwa jina la Yesu, waonekanie katika ndoa zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karabasika, yetekesekete, yakasantorianda rabasika, katorabasika, kate rabasika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila mwenye hitaji mahali hapa, Bwana Yesu kashughulike na hitaji lake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale